Asante sana kabisa mbea mwenzangu ambao unaendelea kutizama kwa mara nyingine tena. Wacha nikwambie mimi ni Deilo Kalubula Mumbea numero 1 wa Tanganyika. Nikumbushe kitu kimoja, endelea kujisubscribe kwenye channel yetu. Usisahau pia kulike video zetu. Hata hivyo tunapatikana kwenye mtandao wa Facebook, ukiandika Umbea Kwetu TV utakuwa unatupata. Ni huko tunaachia mengi zaidi. Kama unavyoniona hapa tuko studioni kwake Saidi Photo ambapo tumebahatika kukutana na mwanamuziki Baba Yabo B Fiziano kutokea huko Misisi akiwa hapa Kalemi. Haswa chanzo cha sisi kumtafuta au kuhojiana naye ni kujua safari yake ililenga nini hapa Kalemi. Lakini usisahau pia mbea mwenzangu, kama unavyoniona hapa tuko tayari naye, maana tumemkuta studioni akiwa sijui anapiga picha picha, lakini mwambia kama unavyojua bana, oya uko wapi? Njoo basi kwanza tupige story mbili hapa na Baba Yabo. Moja kwa moja wacha nimpokee hapa ili tuweze kupiga naye story. Hapa niko na Fiziano, bana Baba Yabo. Niambie bana, mambo anasemaje?
Kwema mzee.
Mambo sawa kabisa.
Safi.
Ah, za siku.
Ah, safi.
Niambie za misisi za dhahabu dhahabu.
Ah, sisi wazima tuko poa.
Au niseme ndio umetuletea dhahabu.
Ah, nimekuja kikazi bro.
Umekuja kikazi. Hii mimi nikikumbuka vizuri kabla hatujaenda kwanza kwa umbali. Hii ni mara yetu ya kwanza tunakupokea. Tulikuwa tunatamani sana lakini leo tumekubahatisha hapa studioni ukiwa unapiga picha zako kalikali. Huenda ndo zitasambaa kwenye mitandao lakini bado hatujaelewa. Kwanza ningeomba uweze kuambia waambia neno moja kabla tujaendelea na safari yetu.
Ya, labda niseme tu kwa Wambea, big up sana kwa kazi mnayoifanya, maana nafuatilia sana channel yenu ya YouTube. Naona kazi mnafanya, mnapeperusha bendera ya hapa Tanganyika. Kwa hiyo mko vizuri na Mungu awazidishie mfanye vitu vizuri zaidi.
Tunapokea sana hiyo mibaraka kwa sababu pia unachangia. Niwakumbushe ni mtu mmoja pia au ni msanii ambaye pia anachangia mengi sana kwenye mitandao yetu, haswa akiwa huko Misisi. Ni mtu anatuandikia sana na anatujuza mengi sana. Lakini Baba Yabo, kwa nini Baba Yabo wakati nikikuangalia bado kijana sana?
Ya, unajua nini bro? Ya kuwa msanii mkubwa so uwe na hivi wala nini. Ila usanii ni kazi ambayo unaifanya na kupitia mimi nilianza muziki bado ningali mdogo sana. Kwa hiyo malejandi wa muziki wa huko nyumbani inatakiwa niwepo pia. Ya, kwa hiyo ndio maana nimejiita Baba Yabo, kwa maana kuna wasanii wakubwa wananizidi umri, ila namba moja mimi nashikiliaga.
Namba moja unashikilia wewe. Tukibaki hapa kwenye story kabla hatujaongelea sana ujio wako hapa Kalemi kwa sababu ndio pointi yetu kubwa. Nitagusia sababu mimi pia huwa nafuatilia sana story za huko Misisi. Baba Yabo unaonekana kuwa na changamoto nyingi sana za kimuziki za hapa na pale. Unajibagua. Watu wanasemaga kwamba unajibaguaga sana na wasanii wenzako wa pale. Nini haswa unatumia hii njia?
Ya, so kujibagua, so unajua kuna zile contract zinakuwa na huko saa naweza kuwa niko nafanya vitu vyangu na management yangu inani push kufanya kazi fulani, alafu wenyewe wananichukulia kuwa ni busy, ila mimi sikuwa busy. Kwanza msanii wa kwanza kupokea wasanii pale naweza nikawa hapo pia.
Unaweza kawemo.
Yeah.
Kumeonekana tuzo pale ndo nimekuona sana uliongea sana.
Yeah.
Kulikuwepo maandalizi ya tuzo, ukaonekana kutengwa au kukosa tuzo hiyo, na huku unajiita Baba Yabo, msanii namba moja sijui nini.
Yes.
Uoni uliwakosea mashabiki zako haswa nini tatizo ya kukosa tuzo hii?
Ya tunzo bro ni kawaida kuikosa, kwa maana kuna tunzo ambayo unaweza ukaichukua alafu nyuma inakuletea changamoto nyingi sana. Ya ile tunzo ilikuwa na siwezi kuwa mimi, kuna wengine wanafanya kazi zaidi na wakubali pia. Kwa hiyo siwezi kuwa mimi, hiyo ni kuwa vipaji vya watu wengine. Kwa hiyo wale walifanya vizuri na ndio maana walipewa zile tunzo.
Unakubali kwamba hukufanya vizuri kwa sababu ulikuwepo na performance uliifanya.
Ya naweza nikafanya vizuri, kumbe kuna wengine walifanya vizuri kunizidia.
Ina maana kuna wengine walifanya vizuri kuliko wewe.
Inawezekana.
Lakini kwenye mitandao ulilia sana, ukaandika maneno, nikikumbuka vizuri uliandika maneno kusema sijui nini sijui nini, mpaka jina la Baba Yabo mimi nafikiria limeanzia hapo haswa wakati wa tuzo tu hiyo.
Nadhani fanya mziki bro. Mziki ni muda. Donc mziki ni muda, ile huko muda, hii muda kwanza au mwaka jana kila mtu alikuwa yupo pale kwenye ukumbi anasema hiyo kitu nitachukua mimi. Na ilikuwa inawekewa kabisa wazi Fiziano aende achukue tunzo yake. Ila vitu vimebadilika ghafla. Kwa hiyo ni kama vitu vimeingiliana tu. Ila naweza nikasema kuwa sio riski hailiki.
Kwa upande wako ulihisi ni nini ambacho kimefanyika hapo mpaka ukakosa tuzo hiyo?
Ya, yani ni Mipango ya wenye tunzo zao, yani tunzo ilikuwa inalenga kitu fulani ili waniangushe mimi, wengine waje wachukue ile
Au kuna mikataba fulani walichukua pale katikati ili uchukue tuzo ukakataa?
ya, inawezekana kwa maana mimi nilikuwa sipo kwanza, nilikuwa sipo, nilikuwa mbali na Misisi. So nilichukua tu pikipiki, bosi akaniambia chukua pikipiki uje kunani uwanie nani hii award hapo. Ya, nikachukua pikipiki mpaka Misisi. So nilipofika pale, nilifika kama leo, kesho watu kama walistuka kuniona. Ya, na watu wote, hata mimi binafsi nilikuwa pale kwanza, nilikuwa siko focus sana na tunzo, na maana nilijua ni mimi tu nitachukua.
Unajua ni wewe.
Ya, nilijua hivyo, ila nilishukuru sana kwa maana tunzo zenyewe hazikuwa kwa nani, kwa umri wangu, yani ile kapasite yangu ya mimi kubeba ile tunzo haikuwezekana. Na Mungu alisaidia ki wale bapeti walibeba ile tunzo parce que ilikuwa ya niveau zao. Kweli wapeti.
Mapeti. Baada ya hapo ukajielekeza Baraka, ukajielekeza Uvira. Nilikuwa nakufuatilia sana kwenye mitandao ya kijamii.
Ndio.
Nini haswa safari hii? Maana hata hivyo uliweza kupostiwa siku hiyo, nikaona unaposti picha ukiwa na Queen Madam wa Mr. Gave. Hata hivyo Mr. Gave aliweza kukuposti. Kulikuwa ipo na kazi au ilikuwa ni kula bata tu? Maana nilikuona picha hiyo nilikuwa mnakula bata ukiwa na Queen.
Ya, unajua mimi bro, mimi sikuwagi mtu wa kujibrand sana, kujiweka sana, mapicha picha sipendagi. Hivi nina takriban siku 4 niko hapo, lakini hauwezi ukaniona na picha na shobo shobo zile. Kwa hiyo brother Gave ni brother wangu kwanza, ni kaka, tunaongeaga vingi naye, kuna Gave Ashiliani, na pia kuna nyimbo nimefanya na Fanderoid, ila nadhani ile picha ya Fanderoid kufanya na mapicha picha sikupendaga. Ya, kwa hiyo mimi naendaga sehemu na utajua. Kwanza nikwambie mimi nina tunzo za best rapper karibuni 4 Misisi. Yaani nilichukua mwaka wa 2018, 9, 20, 21 nilichukua mimi. Ila sikupendaga zile kupanic panic panic. Kwa maana yani nilivyokosa mara moja watu wote wakapanic. Ila nilivyofanya vizuri watu wengi wakunipost. Ila nilivyokosa hiyo mwaka wangu walifanya, oh bro amekosa, anajitaga hivi amekosa. Ila ni kipindi nilikuwa nafanya vya bien hapakuwa ananiposti. Yeah, kwa hiyo nilifika Uvira, nilikuwa mu projet zangu so parce que tofauti na muziki niko na kazi zingine.
Tofauti na muziki una kazi nyingine ambayo uliifanya. Tukiachana na pointi hiyo, baada ya hapo, kwa kuimalizia pointi hii, ulichukua nini haswa kama somo kwa yote ambayo yamekufikia?
Ya kwanza naweza nikasema cha kwanza siwezi nikajiruhusu tena kujiweka kwenye awadi za ujinga mimi. Zile awadi za bro 5000 francs unajiandikisha unapata 10,000 siwezi. Kwa maana ile 5000 francs yangu naweza jiandikisha mu 2 semaines na nikiinvestir hayo mu vitu vyangu privé naweza nikapata hata 20,000. Kwa hiyo awadi zile za ujinga ujinga za kitoto siwezi nikazifanya tena.
Siku nne ukiwa hapa Kalemi, safari hii inalenga nini ukiwa hapa Kalemi siku nne tayari?
Yeah. Ya kwanza naweza nikasema kazi ndio itasema. Kwa hiyo kwanza kuna audio nimeiposti siku hizi nyuma hapa kwenye YouTube yangu. Kuna nyimbo nimefanya na Double K, msanii wa hapa. Kwa hiyo naweza nikasema tu nimekuja kufanya video ya ile nyimbo ndio kimenileta hapa. Na hiyo mishemisha video tumemaliza jana usiku sana. Kwa hiyo hapa ndo nipo free. Kwa hiyo labda kesho unaweza ukasikia sipo kivo.
Kwa hiyo kuja kwako hapa ilikuwa ni kazi mlioifanya na Double K.
Yes.
Nikikumbuka vizuri title ya nyimbo inaitwa Kata Simu.
Kata simu.
Ngoma hiyo mmefanyia wapi?
Ile nyimbo alofanya yote ni Rush Wanted.
Rush Wanted.
Yes bro.
Ina maana ulikuja hapa kwa mara nyingine ukafanya au ni siku ile ile ulikuja kwa siku nne hizo?
Ya kuna hiyo nyimbo kwanza imeshakawia. Imekawia kabla marehemu Fikiria hajafariki, nyimbo ilikuwepo. Ya, yani hiyo nyimbo naweza nikwambia ni ina miaka 2. Ila ile mambo ya kuposti posti shobo nini, nina nyimbo na mtu fulani sitakaji. Na kuna project nyingi mtaziona mtastuka. Zipo kwenye simu yangu hapa na uwezo ukajua. Ila nimekuja hapa ni nyimbo ambayo tumefanyaga kipindi kilichopita.
Kata Simu. Tunaambia tukate simu ni ngoma ambayo sasa hivi ipo hewani. Ukitembelea YouTube yake Baba Yabo, andika B-Fiziano, utakuwa unaipata ngoma hiyo ya Kata Simu. Wewe ukiwa mpendelevu sana wake, wapo Baraka Misisi, Kalemie, hata hivyo News Kongolo alika B-Fiziano amemshirikisha, siku hizi nasikia wanamuita mwenye Kalemie, mwenye Tanganyika, Double K, ambaye waliweza kuachia ngoma hiyo ya Kata Simu.
Yes.
Ndugu Mumbea, wacha nikwambie kwamba niko na Fiziano muda huu tunakula mawili matatu. Fiziano, kwa nini ndoto yako au mpango wako au collaboration yako iliangukia mpaka kwa Double K?
Yeah. So Double K bro, kwanza kabla nifanye na Double K nimeshakafanya hapa na Mbada, na msanii anaitwa Mbada. Tumefanyaga remix ya Ham ya ile nyimbo yangu.
Yes.
Kwa ni msanii ambaye tulifanyaga naye nyimbo hivyo hivyo, na ndio msanii ambaye amenipokea vizuri hapa Kalemie mwenyewe na Double K na Shada. Kwa hiyo Double K nimefanya naye hiyo title kwa sababu nimeona kwanza talent yake. Nikaona nikifanya naye hiyo kazi watu wataelewa tumefanya kitu gani.
Kwa hiyo kupitia talent ndio imekushawishi sana ufanye naye kazi.
Ya
Pia
kwanza mara kwanza nilipofika hapa nikutaka kwa nyimbo yake moja hivi inavuma sana hapa, nikauliza msanii gani, ila tukuonanaga kipindi hicho ilikuwa
Palegba
nyimbo bongo sana bongo sana ya ilifikaga hapa ile kipindi nikakuta nyimbo iko vizuri, nikampenda na nikamtafuta.
bongo sana.
Mimi ndo nilimtagi kwenye Instagram, nikamtagi tukaongea na mimi ndo nilimtaga afike kwetu Misisi, tukafanya show, tukafanya concert, watu wakamuelewa na tulifanyaga bien na nikaona tufanye kitu naye itaweza ikapendeza zaidi.
Mafanikio gani unayaona kupitia ngoma hiyo endapo mkiachia na video ikitoka, wewe kwa upande wako unaona utaongeza nini kupitia collab hiyo?
Ya hapo ndo siwezi nikasema, kwa maana najua mimi siwezi jua kesho yangu ni nini bro. Naweza nikategemea nitafanya kitu kikubwa, nyimbo inakuja na boom. Kwa hiyo kufanya na mimi nishafanya nyimbo na Enoch Bella, ila kuna watu ambao hawajasikia. Kuna nyimbo nadhani umeshaiona kwenye channel yako. Nifanya na Enoch Bella, ila kuna nyimbo zangu binafsi zinafanya vizuri zaidi ya hiyo. Kwa hiyo naweza nikafanya na msanii mkubwa na nyimbo inashuka inakuwa down. Kwa hiyo tusubirie, tutaona jinsi nyimbo itanifanya. Ya mimi mwenyewe nitajua na nitapost kama imefanya vizuri ama imenishusha, nitajua.
Baada ya kufanya collaboration hiyo wewe pamoja na Double K, je, tutategemea kazi nyingine na mtu hapa Kalemie baada, kwa sababu tayari umeshafanya na Ambada, leo umefanya na Double K. Kuna talent nyingine ambazo zinaonekana hapa katikati. Je, umeshawahi kupata ndoto ya haraka haraka kwa sababu yule jamaa lazima nifanye naye kazi?
Fanya kazi hapo hapa.
Yes.
Ya kuna wasanii watu wakawa na haja ya kufanya na mimi kazi hapo, naweza nikafanya nao kazi. Na kuna msanii anaweza ambaye mimi naweza nikapenda zaidi, ila kwa sasa sijakuwa na msanii ambaye ana target hapa karibu. Yeah.
Wewe ndio umemtarget Double K kupitia Instagram.
Yeah.
Mara ya kwanza unamwandikia message ilikuwa vipi story yako?
Kwanza yeye ni mtu simple sana yule jamaa. Ya mimi nimwambia tu bro, nataka tuongee WhatsApp. Kwa maana Instagram kule kuna vitu vingi. Ya nikamwambia bro, nitumie tu namba yako, na pale pale akatuma namba yake. Tukaanza tukaongea vizuri, tukatafutana kwenye Facebook vitu kama hivyo. Alafu kipindi tulikuwa tunaongea kwenye Facebook utafikiri kama tumeshagaonana. Ya ni vitu ambavyo nilipendaga sana kwake, kwa maana ni mtu ambaye haiko sana ile kujimimi.
Tunasikia collaboration wengi wanaomba hela au tuseme ndo mmoja umelazimishwa kwamba bana njoo Kalemie tufanye kazi ya video. Hayo ilikuwa vipi hapo?
Mimi ya kuomba hela ni kawaida, kwa maana kila msanii akishakuwa na jina kwabo ilifaa lombe ile kitu paske ni jasho tukafanyia. Ila naweza nikasema Double K ni msanii mzuri sana, msanii mzuri, anafanya vizuri, ila ile nguvu ya kuniambia vitu vya faux hawezi kuwa nayo, paske je sais que ni kazi mu kazi zingine, me vingine vinabakia tu mkere yangu, pengine hawezi jua waambia juu.
Waambie wanatamani wajue, waambie wanatamani wajue. Kama shilingi ngapi hivi umepigwa? Bana mimi ili tuimbe bana, chia huu mzigo.
Sasa ikikuwa dala 100, nikisema kama ameniomba dala 50, mtasema msanii mdogo huyu anaomba hiyo. Sasa nikiwa sema $1,000 tena mtasema ni masifu. Sasa kwa hiyo siwezi weza kuongea hapa kwenye TV. Najua mimi mwenyewe bro.
Lakini umeombwa hela.
Inawezekana labda ameniomba hela, labda kuniomba hela.
Asa waambie wanatamani tu wajue, je, amekuomba hela kwenye collab au kuna masharti?
Acha mimi niongee na Wambea.
Yes.
Wambea hiyo siri moya mtayua.
Oh.
Acha ila watayua Wambea waniesikize.
Bana, safi sana, tunashukuru sana. Nafikiri Wambea wamejua safari yako haswa ilikuwa nini. Ulikuja hapa kushoot video na tayari umeshapata video. Bana, video ya ngoma hiyo wewe unaondoka na bado hatujaiona kwenye mitandao. Itaingia kwenye channel yako au kwenye channel ya Double K?
Sasa wewe ulikuwa nani kama mimi naondoka?
Ah, wewe ndio unasema hapa kwamba nabaki na siku chache ili niondoke.
Sasa nabaki nani siku chache inaweza ikawa hata nani wiki moja, si siku chache kwangu hiyo.
Ah, kwa hiyo video bado utahakikisha unaipata kwa siku.
Wewe subiri link tu bro.
Nisubiri linki.
Subiri link utapata link.
Mimi mwenyewe tayari nimesha enjoy kata simu. Hata alivyonipigia yule nani nikamwambia bana kata simu, tayari kashakata. Bana, hatuna mengi sana ya kuongea, lakini tuna sehemu yetu ambapo huwa ndio au hapana, fulani ama fulani. Hapo tunaga muda wa kusema kwamba tuulizane sana. Kwa hiyo kabla tujafika huko, kwa sababu tumefika tayari ukingoni, tutegemee nini kisha kata simu ya wewe na Double K? Kwa sababu nikumbushe pia B-Fiziano ni msanii ambaye anatembea sana. Ni msanii ambaye ana connection nyingi sana. Ameshaimba na Enoch Bella, Afande Ready, leo hii hapa na Mwamba wa Tanganyika, Double K. Kwa hiyo tutegemee huenda kesho tutaona Diamond Platnumz ameshaimba hata hivyo na Ambada mdogo wake na Rayvanny Boy huyu bana. Kwa hiyo tutegemee nini kisha kata simu endapo tukipata video audio tayari tumeshaanza kuenjoy?
Labda tu niseme baada kwanza ya audio hiyo kuna nyimbo, labda kwanza video ianze. Baada ya hapo kuna mawe itaanguka sasa.
Mawe.
Yaani hapo malinki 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 malinki. Yaani mimi ninachohitaji bro ni kazi ndio hiyo inaongea ya kuliko mimi kusema sana kwenye media sio vizuri. Kazi tu itakuwa naongea, mimi natuma link, natuma link, natuma link. Nasema huyu dogo anafanya kazi
Poa sana. Neno lako moja tu kabla tujamalizia na pointi yetu, ukiangalia kamera afu nawaambia wambea.
ya Big Brother Tanganyika, batoto ya Nyunzu, Kongolo, Kalemi, Moba na kwengine. Labda tu niseme mimi naitwa B-Fiziano Original, Bad Boy Killer aka Baba Yabo. Kwa hiyo ukitaka kusikiliza kazi zangu, fuatilia tu channel yangu ya YouTube, andika B-Fiziano. Usisahau ku like, share na ku comment, itakuwa vizuri, kisha una subscribe. Yes bro.
Ndio ama hapana? Upo sawa hapa?
Yani niko fresh.
Ndio ama hapana? Fulani ama fulani? Hapa tunaga muda wa kudiskasi sana.
Yeah.
Tunaanza na moja, ni swali letu linaanza. Ambada Kral Boy. Ambada Kral Boy. Ukikaa chini hivi unaamua unasema, bana natamani kusikia nyimbo ya fulani. Wewe utaanza ya nani hapa?
Sinaanza Ambada kwanza na B-Fiziano. Ambada kwanza ile tufanye.
Nyimbo yenu tunaitoa. Kuna muda nyimbo tuna Ambada ametoa nyimbo. Kral Boy ametoa nyimbo. Wewe unatamani hapo usikie ya nani ya kwanza?
Na linki zote zinafika pamoja.
Wote wanakutumia link. Yes.
Sasa kama nipo kwenye nani ya Ambada ndo linki nafika na kule sijafungua.
Mimi nisema hapa hatuna maswali, nijibu tu.
Sawa, naanza na
Linki ya Kral Boy imewasili. Bu! Ambada pia ameachia linki. Wewe hujui, unafungua unaona message ya Ambada. Unaona?
Naanza na Ambada Mr 1K mu ine mu enjo. Ndo Mr 1K nimekuta hapa bro.
Au kwa sababu mmefanya collab huko lakini poa sana.
Hamna. Naanza kwanza na Ambada ya. Kalboni bofu yangu tutajuana. Kalboni bofu.
Umemwoea nani baba?
Eh?
Umemwoea nani?
Kama naoa mloko yangu yeye.
Kumbe bana Kral Boy wewe ni bofu wao. Baba yabo ameoa dadako.
Bofre. Ndio.
Tunajua hilo somo. Swali letu la pili nakuja hivi. Akichukuliwa Mr. Gavi, alafu anachukuliwa Double K. Mbona unacheka kwanza wewe mwenyewe sasa hivi?
Anachukuliwa hapa, anasema bana
Mbeya kweli.
Mr. Gave anakuja. Eh bana, huku Double K anakuja. Alafu anapiga stand pale. Huyu anapiga simu. Oya, nipo hapa stand, njoo nichukue. Ila stand tofauti. Double anapiga simu, oya mwamba, nipo stand fulani hapa, njoo nichukue.
Wamenikuta wapi? Wamenikuta
Wewe upo mle mle, kwa mfano Misisi, lakini stand zimepishana.
Misisi.
Double K anapiga simu kwa halo, eh bana, nikute sehemu fulani bana, njoo nichukue. Muda huo huo tu simu inakata.
Si
Mr. Governor anapiga, oya jamaa, njoo nichukue sehemu fulani. Nani unamwaia hapa?
Mimi hapo naanza na Double K kwa maana ndo ameshanipokea kwanza kwao. Nimeshafika kwa Gave. Hajawahi kunipokea.
Ah? Eh bana, atafuata interview.
Kweli atafa.
Maana ni mtu anafuatilia interview zangu sana.
Si ni braza wangu.
Ah!
Mimi naanza na Double K kwa maana kutoka hapa kwanza naenda kwa Double K.
Kutoka hapo nenda kwa Dabu.
Sasa nafika kwa vile na narudia na unapigia Gave ananiambia dogo niko Burundi, uko wapi hapa? Naanza kwanza na Double K ndo kwanza.
Unaanza na Dabu.
Kweli.
Ah, bana tusikiingize kwenye mengi sana. Sisi tunashukuru. Wacha tubane. Eh bana, ni B-Fiziano, waambia tunasema shukrani sana. Sio leo tu, tuna kesho pia.
Sasa sijui tuwe.
Na mimi tutazifuatilia kazi zako na tutaendelea kusupport kile unachokifanya. Wacha tuseme shukrani sana.
Asante sana bro. Nimeshukuru pia.
Yapo kabisa mbea mwenzangu, ni hapo tumefika mwisho wa kipindi chetu. Nilikuwa na baba yabo mwite B-Fiziano kutokea kule Misisi, hapa tulikuwa tunahojiana naye mawili matatu kulingana na ujio wake haswa hapa Kalemie. Kama ulivyojua na ulivyomsikia, alikwambia kwamba alikuja hapa just kuitangaza ngoma yake ambayo ameweza kuachia na Double K mwite Double K. Hata hivyo video na kushuti video hapa hapo kwetu nyumbani Kalemie. Nikumbushe kitu kimoja, endelea kujisubscribe kwenye channel yetu, usisahau pia kulike video zetu. Tunapatikana pia kwenye Facebook, ukiandika Umbea Kwetu TV utakuwa unatupata. Tulikuwa side picha ambapo tuliweza kukutana hapa na Mwamba moja kwa moja tukaamua kufanya kipindi chetu. Wacha nikwambie kwenye kamera kule alikuwa ni yule yule. Wacha nikwambie bye bye.